Chako Yesu kimetukomboa wengi duniani. Oh, kifo cha Baba, kifo chako Yesu kimetuponya na dhambi. Asante.
Leo nipo madhabahuni na kuabudu sababu yako wewe Yesu. Ninapiga magoti mbele yako Baba, natokwa machozi kwa kukumbuka kifo chako. Asante. Umechomwa na mkuki Baba, ukalia sana. Eloi, Eloi, Eloi. Ah, bila huruma walikutesa Baba, msalaba wa dhambi umetubebea sisi. Asante.
Kifo cha Yesu, kifo chako Yesu kimetukomboa wengi ulimwenguni. Oh, kifo cha Baba, kifo chako Yesu kimetukomboa wengi duniani. Oh, kifo cha Baba, kifo chako Yesu kimetuponya na dhambi. Asante.
Waliamini kwamba wakati wanampigilia msalabani ndio wamemuweza, na wakampa na njia kwamba jiokoe mwenyewe. Wakahakikisha amekufa, akazikwa na akaweka na walinzi kulinda. Ikapita siku ya kwanza, ya pili na ya tatu. Katika mazingira hayo hayo ndio anafanya njia, anafufuka katika wafu, na njia hiyo inatuletea upatanisho sisi na Mungu. Kwa njia hiyo tunapokea wokovu. Na uwezekano asiyekupenda wanafurahia kuona unaaibika, wanachekelea kuona mambo yako yanavurugika. Nikuombe usiyatafakari hayo wanayosema, wala usiwaseme vibaya, bali kumbuka maneno ya Yesu akiwa katika hali hiyo. Yeye alisema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo.
Oh, asante Yesu.
Kifo